Thamini na mmekuwa bega kwa bega na sisi tangu tumekabidhiwa vijiti vya kuzungumzia klabu hizi kubwa mbili nchini Tanzania. Na niseme wazi tu kwamba bila ninyi tusingefikia hapa ilipo hii leo kuja kukaa meza moja na tajiri kama huyu kutoka kampuni ya Rockmax International Limited. Nguvu yenu, kamera zenu, mic zenu ndizo ambazo zimetufikisha hapa hii leo na sisi kuwa na thamani kubwa kwenye jamii hii ya Kitanzania. Leo tuko hapa maalum kutangazwa kama ambavyo tayari mkurugenzi wa Rockmax International Limited ametutangaza ya kwamba sisi ni brand influencers and brand ambassador wa kampuni ya Rockmax International Limited kupitia bidhaa yake bora ya Extra Power Skimming Putty. Binafsi kama mashine ya kuongea, semaji la CAF, ninayo furaha kubwa kweli kweli kwa hatua hii ambayo tumeifikia, ama hatua hii ambayo nimeifikia ya kuja kusaini mkataba huu na kuanza kufanya kazi na taasisi hii ya Rockmax. Ni fahari kwangu binafsi kuaminiwa na kampuni kubwa kama hii, lakini ni fahari kwa taasisi yangu ya Simba Sports Club kuona kwamba inatoa mtu ambaye anakubalika na anaaminika kwenye jamii kiasi cha kuweza kupata dili kama hizi kwa ajili ya kusongesha maisha. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia katika maeneo yote hayo mawili. Taasisi inayotokea inakupa backup ya kuwa mkubwa na hatimaye kufanikiwa kupata mambo kama haya. Hii ni fursa adhimu kwetu sisi kama vijana wa Kitanzania kuungana na kijana mwenzetu wa Kitanzania ambaye amewekeza kwenye kiwanda na hatimaye kutushirikisha sisi kwa ajili ya kumsaidia kusukuma ajenda zake, malengo yake binafsi yatimie na malengo yetu yatimie. Lakini nyuma yake ameajiri vijana wengi zaidi wa Kitanzania ambao wananufaika moja kwa moja na kampuni yake kupitia ajira. Maana yake ni kwamba na sisi tunamsaidia yeye kuikuza kampuni yake ili aendelee kuwalipa vijana wa Kitanzania na ustawi wa nchi kiuchumi uzidi kupiga hatua kubwa. Tumejiridhisha ya kwamba kampuni hii ya Rockmax International Limited pamoja na bidhaa yake ya Extra Power zinakidhi vigezo, ndio maana ikawa rahisi kwetu sisi kujumuika na kufanya kazi na taasisi hii. Nyote mnafahamu unyeti wa taasisi ambazo tunazifanyia kazi kwa maana ya Simba na Hawa. Kwa hiyo tusinge
Subiri, hawa nani kaka?
tajitaja mwenyewe.
Sijizime data bana. Hawa nani? Sema.
Tajitaja mwenyewe kaka. Kila mtu anajiongelea mwenyewe. Au nimekuwa msemaji wako?
Hawa nani?
Nyinyi
Umetusahau.
aswajui. Kwa hiyo tumejiridhisha ya kwamba taasisi hii ama kampuni hii inakidhi vigezo vya sisi kuja kufanya kazi ya kuwa mabalozi. Unapokuwa balozi, maana yake wewe ndio unakuwa kioo cha hiyo kampuni. Sasa usikubali kuwa kioo cha hiyo kampuni kwenye kampuni ambayo haieleweki eleweki, aidha kwenye utawala ama kwenye bidhaa zao. Kwa hiyo baada ya Bwana Shabibi kutufuata, tukachukua muda kuifanyia study kampuni hii Pamoja na kuiangalia bidhaa ambayo anaizalisha na kuipeleka sokoni, pamoja na kupitia document zote za kisheria, hatimaye tukajiridhisha kwamba ni kampuni ambayo imekidhi vigezo